Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia na nikukaribishe tena kwa mara nyingine hapa hapa kupitia YouTube channel yetu Mwendokasi TV. Kwa ambaye umesubscribe usikose kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine ujisikie uko nyumbani. Niko na story ya msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania na kuwa namzungumzia Mr. Rajab Abdul Khani, wengi tukimfahamu kama Harmonize. Ni miongoni mwa wasanii ambao wako chini ya lebo ya WCB Wasafi Classic Baby, na anamenejiwa na meneja wake ambao unawafahamu kina Babu Tale, kina Sallam SK, na bosi wake mkubwa tunafahamu kwamba ni Diamond Platnumz. So kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba Harmonize amekuwa akikopi mambo mengi ambayo anayafanya bosi wake Diamond Platnumz, kwamba Diamond akifanya kitu fulani Harmonize anakopi na kuwa hivi, na mpaka kuna kipindi fulani wakawa wanasema kwamba yani anapita kwenye njia ambazo anapita Diamond Platnumz. So siku ya leo Harmonize ametoa misaada bwana kwa wafanyabiashara wa soko la Kariakoo, ameweza kuwapatia pesa za kuweza kununua kitambulisho, na yani tuseme kama amewalipia vitambulisho vile vya biashara. Nikufahamishe, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliweza kutoa fursa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo na kuwa na maanisha machinga, na kama hapa ile fursa ya kuweza kuwa na vitambulisho ili kuweza kufanya biashara sehemu yote ile na wasiweze kubugudhiwa na mtu yoyote ile. Sasa vitambulisho vile huwa vinalipiwa. Kwa nilivyosikia ni kama kiasi cha shilingi 20,000 kwa wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo kwa ile gharama, wafanyabiashara wengi tumekuwa tukiona kesi zao hata katika taarifa za habari mbalimbali wakilalamika, wanasema biashara ni mbaya, hawana pesa ya kununua vitambulisho, mambo yamekuwa magumu, mara nini na nini. Kwa hiyo malalamiko yao yamekuwa mengi. So Harmonize kupitia yeye kama yeye na lebo yake, naona walikaa chini akaona iko sababu ya kwenda kutoa msaada kwa wale wafanyabiashara ili kuweza kuwanunulia vile vitambulisho vyao na kuweza kuwakabidhi. Kwa hiyo kama vile akaenda ametoa msaada kwa wafanyabiashara zaidi ya 200, kwa ametoa vitambulisho 200, tuseme kwamba ni kitu kikubwa sana cha kumpongeza, pongezi kwake, kwa sababu jambo kama hilo ni wengi walikuwa hawajaliona. Wafanyabiashara hawa wamelia kwa muda mrefu sana baada ya serikali kuwaruhusu kuwa na vitambulisho vya biashara kwa wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga, na watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba biashara ni mbaya, wamama wauza mchicha, wa machinga wenye kuuza urembo, sijui wenye kuuza nini, walikuwa wanasema jamani, mimi nauza mchicha, natoa wapi shilingi 20,000 ya kuweza kuwa na kitambulisho sijui nini na nini. Kwa hiyo kile kitendo alichokifanya Harmonize ni kitendo cha kiungwana na kitendo cha kiume kabisa, kwa sababu ni jambo la heri. Unajua, when it's come kwa mtu ambaye anahangaika kupata 100 200, amekosa shilingi 20,000 na ukaenda kumdhamini, unampa fursa ya kushindwa kusumbuliwa na mgambo wa jiji na kuwa huru kufanya biashara yake, ni jambo la kukushukuru sana, na imani dua ambazo amelala nazo leo Harmonize kwa kuombewa na wale watu wa pale ni nyingi sana. Kiukweli ni Kariakoo ni soko lenye wafanyabiashara wengi sana, lakini kile kitendo cha kutoa kwa wafanyabiashara zaidi ya 200 ni jambo la busara sana na la kupongezwa, kwa sababu kuna wasanii wengi ambao wameliona hilo kwa muda mrefu, lakini aidha hawakuguswa kwa namna moja ama nyingine, ama wamekuwa na majukumu yao ambayo yanakuwa yanakonga katika familia zao na kuweza kuyatekeleza. Kwa hiyo jambo kama hili ni la kumpongeza sana. Kwa kitendo kama hichi alichokifanya, watu wakasema ni kama vile anapita kwenye njia za Diamond Platnumz, kwa maana Diamond Platnumz aliweza kutoa bima za afya katika birthday party yake pale Mbagala, pale Tandale jijini Dar es Salaam. Unakumbuka alipoenda kusherehekea birthday yake na watu wake ambao aliishi nao kwa miaka kadhaa iliyopita huko nyuma pale alipozaliwa Tandale, aliweza kutoa bima za afya kwa watu wengi sana, watu wasiojiweza, watoto na kina mama pamoja na wazee. Lakini pia alitoa bajaji kwa yule mama mlemavu wa viungo, alitoa bajaji kwa watu wengine wasiojiweza, alijitoa kwa kumsomesha yule binti ambaye alikuwa anasoma uandishi wa habari DSJ na akampatia kazi katika kituo chake cha television na radio. Kwa hiyo unaona ni kama vile Harmonize amekuwa akipita mle ambapo anapita Diamond Platnumz kulingana na maneno ya mashabiki. Lakini mbali na kutoa msaada wa kuweza kufanikisha vitambulisho vya wafanyabiashara, lakini pia ameweza kumwaga hela. Bwana amemwaga hela. Unajua jambo la kumwaga hela ni jambo lingine. Watu wanalia sasa hivi, mishahara imekuwa ngumu kwa watu walioko maofisini hawaioni. Watu wanalia sasa hivi, mambo hayaendi, mambo yametinginyana, pesa haingii, lakini mwenzetu ana mbumba, Hatari, amemwaga pale midorali, amemwaga mipesa pale. So miongoni mwa vitu ambavyo amefanya vikubwa ni kumwagia watu pesa. Video kama ambavyo unaziona hapo. Alikuwa amesimama juu ya gari na kama vile anazihesabu hivi, afu anageuka kwa nyuma anarusha. Yoyote yule ambaye ataweza kupata, ndo kama ile kwamba utakachokipata ndo riziki yako, utakachokipata ndo bahati yako. Kwa hiyo akaa anarusha, yoyote yule mwenye mkono mrefu ndo atapokea. Wewe mfupi mwenzangu na mimi utabakia huko huko, kama utakosa utakuaje? So ndo kitu ambacho amekifanya Harmonize siku ya leo. Tunaweza kusema aljumaa yake ameitumia kwenda kutoa vitu mbalimbali kwa watu wale, kuwamwagia pesa, lakini mbali na kumwaga pesa kuweza kuwasaidia wafanyabiashara ndogo ndogo almaarufu kama machinga wa soko la Kariakoo ili kuweza kupata vitambulisho ambavyo vitawasaidia kuweza kufanya kazi zao kwa uhuru, kwa sababu vitambulisho hivi vilikuwa vimesemwa na serikali wanatakiwa wawe navyo. Umeona eh? Kwa hiyo kitendo alichokifanya Harmonize, baadhi ya watu wamempongeza na kusema kwamba ni kitendo kizuri kwa msanii kama yeye kuweza kufanya kitu kikubwa kama kile. Kwa hiyo vitu kama hivi ambavyo vinakuwa vinatokea katika jamii, huwezi kwamba kuna nini kupingana na mtu anachosema. Ukizingatia wafanyabiashara wapatao 200 kuweza kusaidiwa kupata vitambulisho vyao vya biashara ni jambo kubwa sana kiukweli. Unajua ni watu ambao walikuwa wanalia wanasema kwamba hawana pesa ile shilingi 20,000 ili kuweza kupata vitambulisho. Leo hii anakuja mtu anajitolea, hajali itikadi ya dini, chama, sijui una rangi gani, wewe mweusi au mweupe, wewe mnene au mwembamba, amejitolea kwa mfanyabiashara yoyote yule ambaye aliweza kupata nafasi ya kukipata. Ni jambo la kumpongeza sana kiukweli. Unajua ni jambo kubwa sana sababu wapo wasanii wengi sana wana pesa lakini hawakuliona hili. Kwa nini Harmonize ameweza kuliona na akaweza kutoa? Lakini sasa tunaambiwa kwamba mbali na kwenda kufanya kile ambacho alikifanya pale, kuweza kutoa vitambulisho, kugawa zile pesa, lakini pia alikuwa akishoot video ya wimbo wake mpya ambao utakuja hivi karibuni. Ndicho kitu ambacho kingine kimesemekana kwamba mbali tu na kugawa pesa na kutoa vile vitambulisho, ule umati pale alikuwa akishoot video yake. So kwamba kama vile alizokuwa akimwaga vile pesa labda watu wanashangilia, yaweza kuwa ilikuwa ni miongoni mwa sini ambazo zitaonekana katika video yake ambayo ataililizi hivi karibuni, miongoni mwa nyimbo zake ambazo zinataka kutoka, au ni miongoni mwa zile nyimbo ambazo ziko katika EP, kwa sababu kuna zingine ambazo hatujaona bado video zake. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini sasa mashabiki wamekuwa na comments mbalimbali. Kuna mtu mwingine amesema da, kweli maisha yanaenda spidi sana. Kuna mtu mwingine akasema safi sana kuwakumbuka wanyonge, umefanya jambo la busara. Mwingine alisema mpenda sifa tu huyo. Lakini kuna mtu mwingine alicomment akasema kweli nimeamini mafanikio ya WCB yana kitu nyuma ya pazia. Lakini kuna mtu mwingine alicomment akasema kwamba hongera sana Harmonize. Kuna mwingine alimpigia makofi, mwingine akasema you did well Konde Boy, umefanya jambo la busara sana. Kuna mwingine amecomment akasema siamalizie nyumba kijijini kwao jamani. Ha. Mwingine amecomment akasema sasa hivi atawekwa behind bars. Anachofanya Harmonize ni kinyume cha sheria. Pesa zote ni legal tender, kwa hiyo ni lazima ziheshimiwe. Pesa hata kama unazo wewe, lakini ni mmiliki ni serikali. So hichi kitendo cha kugawa pesa pia kuna mtu kama vile amesema kwamba itabidi sheria ichukue mkondo wake. Unajua kitendo cha kumwaga hivi watu wanapokea labda kimekuwa ni kibaya. I don't know, kwa upande wangu mimi sina uhakika kama sheria inasema hivyo, ingawa tumeshaona watu mbalimbali wakiwa wanagawa pesa na watu wanapokea na hawajawahi kuchukuliwa hatua kali za kisheria. So tutaangalia kwa upande wa Harmonize itakuwaje. Mimi nakumbuka watu ambao waliwahi kuchukuliwa hatua za kisheria kwa upande wa pesa ni wale ambao walikanyaga pesa. Kama unakumbuka ilivyodropishwa ngoma ya Kote ya Maua Sama, Maua Sama pia aliwekwa ndani pamoja na watangazaji wengine wa Clouds akiwepo Soudy Brown, kulingana na lile kosa la kuposti ile video ilikuwa ikionyesha kwamba wanakanyaga zile pesa, kama unakumbuka kipindi kile. So wale walifanya kosa la kukanyaga pesa. Sijajua kwa huyu ambaye pia amerusha pesa itakuwaje, lakini wache tuone kitakachoendelea. Kama ataweza kuchukuliwa hatua kali za kisheria tutafahamu yote. Lakini kuna mtu mwingine amecomment akasema kamalizie kujenga choo kwenu Mtwara kwanza, wakianza kuumwa wasitusumbue. Huyu mwingine akasema kwa nini usingesaidia yatima, angewasaidia hata yatima. Mwingine amecomment akasema zitakuwa za kichawi, maana huwezi panga safari toka home hadi Kariakoo kuwafata watu kuwapa pesa, badala ya kuwakabidhi unaamua kuwatupia ili wainame waziokote, shenzi kabisa. Lakini kuna mtu mwingine amecomment akasema kwamba hizo pesa si bora akamalizie kile choo home kwao. Mwingine amecomment akasema atasababisha watu waumizane bure, hicho kitendo cha kuanza kunyakuana. Mwingine amecomment akasema nikikumbuka ile nyumba kijijini kwao Nazimia kiukweli. Mwingine amecomment akasema akaboreshe choo nyumbani kwao Mahuta. Lakini mwingine akasema unayekuta anamwambia Harmonize akajenge kwao, yeye mwenyewe hajui hata bei ya tofali. Kuna mwingine amecomment akasema hawa ndio aina ya wale wasanii ambao wanachezea maisha, wanapata fursa lakini wanashindwa kuzitumia. Mtu kama huyu baadaye anakosa hata hela ya matibabu na kulialilia misaada. Tujifunze. Akasema ajifunze kwa wasanii wenzake waliomtangulia. Kijijini kwao kumuonekana kuna changamoto nyingi, huo ndo muda wa kufanya kitu. Akiendelea kutokujitambua atakuja kuwa kama Mr Nice na Dudubaya na kadhalika wengine ambao wamewahi kuwatokea kama hayo. Mwingine amecomment akasema mimi ningekuwa mshauri wake ningemwambia awape vilema kama alivyofanya mara ya kwanza, kwani hapo asilimia kubwa waliokuja hapo wana miguu, ila wapo ambao hawakufika hapo sababu hawawezi kutembea. Hao ndio angewapa hivyo vitambulisho, ila hao hapo wengine wanavyo bana. Mwingine amecomment akasema akamalize kwanza nyumba ya mama yake, choo hakina bati, jiko la kupikia hata hana, atengeneze mazingira mazuri kwao ndo afanye hayo anayotaka kuyafanya, au ni makafara? Akavi emoji vya kukimbia. By the way, kama unakumbuka tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2019 Harmonize alikuwa akisherehekea siku ya mfano kuzaliwa kwake, ambapo kama unakumbuka alienda kule kijijini kwao Mahuta mkoani Mtwara na alisherehekea siku yake kule akiwa na mpenzi wake Sara Masai, tumezoea kumuita hivyo, na vitu vingi sana alivifanya kule. Lakini kuna baadhi ya video clip ambazo zilikuwa zikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, sababu kama unakumbuka alivyoenda kule, pia kuna media ambazo zilienda kule kwa zinamrekodi, ikiwepo media ambayo yeye yuko pale chini ya Wasafi, media ya Wasafi walikuwa kule wakawa wanarusha baadhi ya matukio. Kilionekana choo cha nyumbani kwao kama vile yani hakina mazingira mazuri, hakina lipu, hakina nini, na jiko la mama yake likaonekana kama vile halijajengelewa kama majiko ya kisasa. Kwa kile kitendo watu wengi mitandaoni walikishabikia sana na kusema why anafanya mambo kama yale, hali ya kuwa nyumbani kwao bado pamekuwa hali yao si nzuri, na akamalizia nyumba ya mama yake ambayo amekuwa akimjengea na ilionekana kama haijaisha vizuri. Kwa hiyo watu wengi kama vile wamedoubt na kuona hichi kitu ambacho anakifanya Harmonize si cha kiungwana sana. So sijajua kwa upande wako wewe utakuwa na mawazo gani? Dropisha comment yako hapo chini na alafu tutapita naye kwa kuisoma ili kuweza kuchukua mchango ambao wewe utaweza kuwakilisha hapo chini. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.